Wa taasisi mbalimbali za dini, sambamba maimamu mbalimbali wapo hapa. Kwa hivyo inshallah, na kwa kuwa shughuli yetu sio ya kisiasa, shughuli yetu ni ya kidini, ina maana tunaendelea na ratiba zetu bila ya kupoteza muda. Uwanja huu leo ni wa Sheikh Sharif. Kwanza nataka kusikia na kuona wangapi wanasema tuna hamu na Sheikh Sharif, mkono juu. Watu wa kamera ndo muangalie umma huo. Huo umma huo unataka Sheikh Sharif asimame hapa aseme. Hao wanakuwa mashahidi, wanasema tuna hamu na Sheikh Sharif azungumze. Mko tayari inshallah? Nataka sote tujibu inshallah. Mko tayari inshallah? Hizo sauti za inshallah nataka zisijulikane kati ya wanawake na wanaume ni zipi zilizoko juu. Ina maana sote tutoe sauti zote kabisa mpaka tufike mahala kama kuna mtu La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Takbir!
إن الحمد لله، الحمد لله الملك قبل أن يخلق ما ملك، الحمد لله الملك بعد أن يفني كل ما ملك، الحمد لله الملك يوم ينادي الملك للملك لمن الملك اليوم، الملك يومئذ لله الواحد القهار العزيز الجبار، مكثفا لكل كمال ومميزا لكل جمال. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم خير النبي وأشرف رسوله، أول من ينشك عنه الكاه، سجد له شجرة، نطق له الخجرة، سبخت الخصافي يمناه، الكون كله صلى عليه فزكاه مولاه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فيا رب صل على نبي المجتبى ما أخرج سيخة الربا. فيا رب صل على محمد وآله ما كوكب في الجو قبل كوكبا. فيا رب صل على محمد وآله ما هم سوار نحو طيبتا. بالله يا متلذذين بذكره صلوا عليه فما أحق وأوجبا. صلوا على من تدخلون بيده دار السلام تطلبون المطلبا. صلوا على المختار وهو شفيعكم في يوم يبعث كل طفل أشيبا. صلوا على من جاء في حديثه كلكم تدخلون الجنة إلا من أبى. صلوا على من جاء في معنى قوله من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني قد أبى. عليك يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، يا ابن عبد الله. إلهي إلهي زادي قليل ما رآه مبلغ، الزادي تبقي قبل طول مسافتي، أتخرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabla sijaendelea na mawaidha yangu, nimemuona sahibu yangu al-Ustadh Masudi Adam, qari maarufu huyu ndugu yetu, na kuomba uje huku juu Sheikh, usikae huko, fadhal huku, njoo huku juu insha Allah taala. Ndugu yetu huyu ni qari wetu mkubwa, amechukua sifa kubwa sana za usomaji katika nchi hii, na Mwenyezi Mungu akajalia akampeleka nchi za mbali huko kimaisha. Lakini leo tuko naye hapa, ninamuona, pengine kaja kwa ajili ya kusikia mhadhara insha Allah taala. Karibu. Ikhwatul iman, Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amepigana sana, katumia muda wake, katumia mali yake, katumia nguvu zake. Hakufanya hayo kwa ajili ya matakwa ya nafsi yake, bali aliyafanya hayo ili mimi na wewe leo tuwe ndani ya Uislamu. Ikhwatul iman, napenda nimuombe Mwenyezi Mungu kwa kila aliyofika hapa amuondoshee maradhi yake, kwa kila aliyofika hapa amfungulie biashara zake, kwa kila aliyoacha nyumba yake akaacha shughuli zake, baada ya kusikia muhadhara huu akatoka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wametoka mbali kabisa, wengine wametoka mikoani na wamekuja hapa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawakuja kununua jambo wala hawakuja kuuza jambo hapa, lakini wameacha majumba yao, wameacha shughuli zao na wakaja hapa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndo iwe mwisho kwa kila mwenye lake ambalo ni gumu. Basi leo katika mguu wako kukanyaga katika viwanja hivi, basi ndo liwe mwisho wa tatizo lake. Tuseme amen. Na kila ambaye alikuwa na jambo lake akilitaka, akimwambia Mungu usiku na mchana, leo kwa baraka ya kuyaacha majumba yetu, tukapoteza nauli zetu, tukachoma mafuta ya gari yetu, wengine wakatembea kwa miguu yao, wakaacha shughuli zao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu kila lile ambalo tunalitaka Mwenyezi Mungu atupe. Tuseme amen. Ikhwatul iman, nyinyi ni vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu vipenzi vya siasa, wako watu ambao wanaumwa wanaposikia mwanasiasa anafanya jambo katika viwanja vya Jangwani, basi huumwa wao na wakatoka walipotoka kwa ajili ya siasa. Wako watu pia huumwa na mipira, wakisikia timu fulani zinacheza basi wasilale wao, wakatoka walipotoka, wakatia mafuta katika magari yao, wakatumia nguvu zao, wakatafuta jezi za timu yao, wakamechi nguo kutokana na timu yao, wakapiga kelele katika uwanja kutokana na timu yao inacheza. Lakini leo nyinyi ni vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo upenzi uliokuwa bora zaidi kuliko vyote hivi. Mwenyezi Mungu awalipe katika haya. Ikhwatul iman, Waislamu katika mji wa Dar es Salaam wako wengi sana, lakini nyinyi mliokuja mjue hamjaja bure, bali Mungu amewachagua muje. Mko katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wako waliosikia matangazo wakashindwa kuja, lakini wengine wameshindwa kuja kwa ajili ya maradhi, na Mwenyezi Mungu awape shifa Waislamu wote wanaosumbuliwa na maradhi waliokuwepo mahospitalini na majumbani. Tuseme amin. Ikhwatul iman, maudhui yangu itakuwa ni fupi, na maudhui yetu ana mkutano wetu, kauli mbiu ambayo tumebeba katika mkutano wetu ni hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hofu biljalil, hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hofu ya kujua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Leo hofu ya Mungu ikiwepo katika nafsi zetu, basi Mungu atatutengenezea maisha yetu, Mungu atatuondoshea maradhi yetu. Lakini hofu ya Mwenyezi Mungu inapoondoka katika nafsi zetu, basi maisha yetu yatakuwa magumu, maradhi yatazidi katika familia zetu, riziki zetu zitakuwa ngumu, mvua zetu hazitakuja kwa wakati, hatutovuna kwa wakati, na amani ambayo Mungu ametupa inaweza ikapotea kwa sababu hofu ya Mwenyezi Mungu imeondoka. Nani Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na kwa nini tuwe tuna hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Manillah? Ni nani huyu Allah? Ni nani huyu Allah? Alladhi khalaqaka min turaba thumma min nutfata thumma sawwaka rajula. Nani Mwenyezi Mungu? Alladhi khalaqaka min turaba, ni yule ambaye amekuumba wewe kutokana na mchanga, thumma min nutfata, kisha akakutoa wewe katika maji madhaifu, maji Machache, maji ambayo hayana thamani, maji ambayo leo ukiatia katika glasi na ukampelekea mtu mwenye akili zake anaweza kukuona wewe ni mpungufu wa akili, lakini katika maji haya yaliyokuwa madhaifu, yaliyokuwa machache, thumma sawaka rajula, kisha Mungu akakufanya ukawa ni mwanadamu kamili, ukawa ni mwanaume kamili, ukawa ni mwanamke kamili, ukawa ni rais, ukawa ni waziri, ukawa ni mbunge, ukawa ni mfanya biashara, ukawa ni mwalimu, ukawa ni profesa, ukawa technician, ukawa dereva, ukawa rubani, ukawa unafanya kazi mbalimbali. Akili uliyoipata umetokana na maji yaliyokuwa machache zaidi. Nani aliyofanya kazi hii? Allah subhanahu wa ta'ala. Mani al-khaliq? Nani muumbaji? Nani muumbaji? Mani al-khaliqi? Mani al-khaliqi? Mani al-khaliqi? Mani al-khaliqi? Allahu daimun hayyun la yamut. Huyu ndo muumbaji ambaye yuko hai daimi, yeye hafi. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, hasinzii wala hachoki. Alima ma kana, alima ma la yakunu. Anajua yaliyokuwepo, anajua ambayo hayapo, na anajua ambayo yaliyopita, na anajua ambayo hayapo, na kama ingekuwepo ingekuwa vipi. Huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndo inatakiwa tuwe tuna hofu naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba wanadamu, yeye ndo anatujua. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia umekaa ndani ya tumbo la mama yako. Huwa Allahu alladhi akhraja min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum as-sama wal absar wal afida la'allakum tashkurun. Huyu ndo ametoka katika matumbo ya mama zetu. Allah amekutia ndani ya tumbo la mama yako ndani ya miezi 9 katika tumbo la mama yako. Allah akaanza kukuumba stage into stage. Allah akakujalia 40 ya kwanza lile tonye likabadilika likawa ni pande la damu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia likawa pande la nyama. Fakashauna lidhamahu lahma, kisha Allah akalivisha mifupa pande la nyama ambalo kama pilapila. Allah akalivisha mifupa, kisha akakupulizia roho, kisha ukawa ni mwanadamu uliokamilika. Lakini wanadamu sisi baada ya kufika duniani na baada ya kuwa na akili zetu timamu, tukamsahau yeye aliyoyafanya yote haya. Tukamsahau yeye aliyofanya yote haya, tukasahau amri zake, tukasahau makatazo yake, na tukawa sasa tunajiendesha sisi wenyewe kama sisi wenyewe tunavyotaka kwenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhusia sana hofu yetu, hofu ya wanadamu juu ya Mola wao, hofu ya wanadamu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingi sana Mwenyezi Mungu ametaka wanadamu, sisi wanadamu, nyinyi mnaosikiliza na mimi ninaongea, tuwe tuna hofu juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kaanza akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullah haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu, muwe mna hofu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tambua kwamba Mungu yupo. Tambua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala fa'alun lima yurid. Tambua kwamba Mwenyezi Mungu unaolitaka anaweza kulisimamia. Tambua Mwenyezi Mungu unaolitaka yeye anaweza kulifanya. Mwenyezi Mungu huyu amruhu baina al-kafi wan nun, amri yake ni baina ya maneno mawili tu, kafu na nun. Kun fayakun, akitaka jambo usema kuwa na pale pale likawa. Yeye si kama sisi tukitaka plani zetu ni miaka 10 20. Ukitaka jambo unaanza kuliplani jambo kubwa labda miaka 40, lakini yeye ndani ya dakika moja huwa analifanya jambo linakuwa.
Kwa nini nawasisitizia hofu ya huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu yeye hufanya mambo makubwa ambayo wanadamu na elimu zetu na akili zetu tunaweza tusiyafikie ama tusiyajue kwa yale ambayo hataki yeye tujue. Huyu ndo Mwenyezi Mungu. Akitaka kitu usijue basi hujui. Hata uwe una elimu, hata uwe una degree, hata uwe una masters, uwe una PhD, uwe ni professor, uwe daktari, kama Allah jambo hataki wewe ujue, basi huwezi kulijua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Quran, yasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min ilmin illa qalila. Yasalunaka anir ruh, wanakuuliza kuhusu roho. Qul ruhu min amri rabbi, waambie roho ni katika amri ya Mungu, hakuna anayejua roho. Wama utitum min ilmin illa qalila, na hamjapewa elimu nyinyi wanadamu isipokuwa ni ndogo sana. Leo yanathibitika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo utakwenda hospitali utaambiwa wewe una matatizo ya moyo, unatakiwa uende India ufanyiwe operation wa moyo, unatakiwa upate sindano za moyo, upate vidonge vya moyo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kaifisha roho. Madaktari wote, maprofesa wote wanakubaliana kwamba spirit, roho ipo, lakini hakuna hata mmoja ambaye ameshakwenda hospitalini akaambia una matatizo ya roho, inatakiwa ufanywe operation wa roho. Na elimu zao na udaktari wao na degree zao, Allah amewafunikia roho. Allah amesema roho ni katika amri yake. Wote wasome na kubali kuna roho, lakini hakuna ambaye anaweza akatoa definition ya roho. Wama utitu min ilmin illa qalila. Nani aliyoficha elimu hii? Allah. Huyu ndo inatakiwa tumuogope. Simwogope mtu, simwogope yoyote isipokuwa ni huyu. Sio rais, si waziri. Hawa wote tunawapa heshima tu, tunawaheshimu, heshima zao zipo. Ukimwona rais mheshimu, ukimwona waziri mheshimu, viongozi waheshimu, lakini usiwaogope. Wa kuogopa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala takhshawhum wakhshawni. Mungu anasema, anamwambia mtume wala usiwaogope wao, wakhshawni, niogope nani? Mimi. Usiwaogope wao, niogope mimi. Kwa sababu ukiwa una hofu ya Mungu basi mambo yatakuwa sawa katika ardhi hii. Na Allah, faida ya hofu ya Mungu ni katika maisha yetu na katika ardhi yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa qulu qawlan sadida. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno mazuri. Faida ya kumcha, faida ya kumwogopa Mwenyezi Mungu nini? Yuslih lakum a'malakum, atakutengenezeni maisha yenu. Ukiwa una hofu ya Mungu utapata maisha bora. Ukiwa una hofu ya Mungu, Mungu atakuendeshea maisha yako. Ukiwa una hofu ya Mungu, maisha yako yatakuwa ni sahala, yatakuwa si magumu. Ukiona maisha yako ni magumu, ukiona biashara zako zinakwenda kombo sana, basi jiulize vizuri, inaweza kuwa hofu ya Mungu haipo katika nafsi yako. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kaahidi, waman yattaqillaha faj'al lahu makhraja, wale wanaomcha Mwenyezi Mungu na wanamuogopa Mwenyezi Mungu, Allah atawajalia utulivu na wayaruzukuhum, na Mungu atawaruzuku. Ukimwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuruzuku. Lakini inapoondoka hofu ya Mungu kwetu, basi tutegemee makubwa kuangamia. Kama ni nchi itazama, kama ni mtu utaharibikiwa, kama hofu ya Mungu haipo katika nafsi yako. Maana hofu ya Mungu inapoondoka, basi unaweza ukafanya lolote lile. Waangalie, namalizia kisa cha Nabii Allah Saleh alayhi salatu wassalam. Angalia watu walivyoondoka na hofu ya Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa ila thamud akhahum Salih qala ya qaumi ibudu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu huwa anshaakum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi karibun mujib. Qala ya Salih laqad kunta fina marjuwan qabla hadha Atanhana an na'budu ma ya'budu abauna fa inna lana la fi shakkin mimman tad'una ilayhi murib. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntum ala bayyinatin min rabbi wa atani minhu rahmatan faman yansurani min Allahi in asaytu fama tazidunani illa bitakhsir. Ya qaumi hadhihi naqata Allahi lakum aya fadharuha ta'kulu fi ardi Allahi wa la tamassuha bisu'i ya'khudhukum 'adhabun karib. Faqaruha qala tamatta'u fi darikum thalathati ayyam dhalika wa'da Allahi laysa maqdib ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu anatuambia wa ila thamuda akhahum Salih. Angalia namna gani watu hofu ya Mungu inavyoondoka. Nini Mungu anaweza akalifanya taifa ambalo limekosa hofu ya Mungu? Allah anasema wa ila thamuda akhahum Salih, katika watu wa Thamud aliwapelekea mtume ambao ni ndugu yao, mtoto wao Saleh. Kama vile mimi Mwenyezi Mungu alivyoniteua katika udogo wangu akanitoa katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya mambo ya dini. Kwa hiyo ni ndugu yenu mimi, ni mtoto wenu, ni mdogo wenu, ni mjukuu wenu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala naye akamtoa Nabii Allah Saleh. Tena Mungu akatuambia wa ila thamud akhahum Saleh qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr huwa ansha'akum min al-ardh wastamarakum fiha. Aliwaambia Nabii Allah Saleh, enyi wakubwa wangu, enyi wazee wangu, hebu mkhofuni Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu. Huwa ansha'akum min al-ardh, huyu Mungu ndo amekuwekeni katika ardhi, wastamarakum fiha, tena Mungu huyu anakuendesheni maisha yenu. Yale maneno ya watu wa Nabii Allah Saleh, na kwetu ni hivyo hivyo, tumuogope Mwenyezi Mungu kwa sababu huyu ndo ametuleta katika ardhi. Hukuomba application wewe mwanadamu. Angetaka Mwenyezi Mungu angekufanya wewe ukawa mbuzi, angetaka angekufanya ukawa ng'ombe, na wala hakuna mtu wa kumlaumu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake, kwa kutaka kwake, akakufanya wewe na mimi tukawa ni wanadamu. Tena wastaamarakum fiha, akatuendeshea maisha yetu. Leo umesoma, umepata akili, umepata kazi, unalipwa mshahara, leo umeolewa, leo umeoa, leo wewe ni mfanyabiashara, maisha yako yanakwenda. Wastaamarakum fiha, huyu Mwenyezi Mungu kwa huruma yake na kwa mapenzi yake akakuumba wewe mwanadamu, kwa huruma yake na kwa mapenzi yake akakujalia kitu ambacho kitakuwa kinakuingizia riziki kwa huruma yake Mungu. Nabii Saleh akamwambia mcheni Mungu huyu. Nabii Allah Saleh wale watu wake wakamwambia, ya Saleh, laqad kunta fina marjuan kabla hadha. Saleh, umeleta jambo jipya, tulikuwa tukikiheshimu, tulikuwa tunakuona wewe ni kijana mzuri, lakini leo unaleta mambo mapya. Atanhana anaabudu ma yaabudu abauna, hivi leo inafikia pahala unatukataza kuabudu walioyaabudu baba zetu. Wa inna lana la fi shakki mimman tad'una ilayhi murib, wewe unatuletea jambo jipya kabisa. Maana watu wengi ukiwaambia leo kuhusu Mungu, Mungu kitu gani bwana? Baba yangu nimemkuta anafanya hivi, ndio difference za watu. Nabii Allah Saleh, ona watu Nabii Allah Saleh, malumbano yalikuwa makubwa. Nataka niwaonesheni hofu ya Mungu inapoondoka mambo gani yanaweza yakatokea, halafu baada ya hapo nitakuja kuzungumza kwa nini nimezungumzia haya na nchi yetu inaweza ikaenda wapi kwa maono yangu na fikra zangu. Nabii Allah Saleh watu wake walitaka jambo jipya kabisa. Walimwambia, kama wewe mtume wa Mungu utufanyie miujiza. Utufanyie nini? Miujiza. Tunataka miujiza ndio tukuamini. Tena miujiza wakaitaka wao. Wakamwambia hatutaki utufanyie muujiza wote ambao wewe unautaka, ambao wewe unautaka, tunataka muujiza ambao tunautaka sisi. Wakamwambia annakhruju lana fi hadhihi aljabali naqa. Katika hilo jabali palikuwa pana jiwe wakati anawaambia. Wakamwambia katika hilo jabali unaoliona tutole ngamia. Tena ngamia huyo akainua mkono mtu mwingine akasema tena ngamia huyo awe ngamia mkubwa kuliko ngamia wote. Mwingine akainua mkono akasema tena ngamia huyo awe ana mimba ya miezi 9. Na baada tu ya mimba ya miezi 9 akishatoka tu huyo ngamia azae hapo hapo.
Subhanallah, wanamjaribu mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Allah Saleh ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anawaitia kheri watu wake, anawaitia kheri taifa lake, lakini bado wanataka muujiza ili watu wapate kuamini. Nabii Allah Saleh akauliza, je, nikiyafanya haya mtaamini? Wakamwambia, wallahi tutakuamini. Nabii Allah Saleh akaswali. Aliposwali Nabii Allah Saleh, baada ya muda mfupi Mwenyezi Mungu akajalia lile jabari likapasuka, akatoka ngamia. Ngamia ambao ni mkubwa kuliko ngamia wote kama walivyotaka, ngamia ambao ana mimba ya miezi 9, na ngamia ambao walitaka baada ya kutoka na mimba yake azae, na ngamia yule akazaa, lakini hawakumwamini isipokuwa kama watu 10 tu. Umma mzima kama huu ukakataa, wakamwambia wewe ni mchawi. Lakini Mwenyezi Mungu aliwapa indhar, akawaambia hadhihi naqatallahi lakum aya, nyinyi ndo mmeomba muujiza, mimi Mungu sikutaka niwafanyie muujiza, nyinyi ndo mmeomba muujiza, mkanipa masharti mimi Mungu wa muujiza mnaoutaka, na mimi ni dalili kwenu. Wala tamasua bisui, msimguse kwa ubaya. Ala, msimguse kwa ubaya ngamia huyu, msimdhamirie mabaya ngamia huyu, na mkimdhamiria mabaya ngamia huyu itakufikeni adhabu iliyokuwa kubwa sana. Basi ngamia akawa ana masharti. Ikawa siku moja anakunywa maji katika ngamia katika kisima, siku moja ngamia anakunywa maji katika kisima. Ni kisa kirefu, lakini nataka niangalie nikuonesheni hofu ya Mungu inapoondoka. Wale watu wakaenda mbele na mbele, wakakaa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Kudaru bin Sarif, akakaa akaongoza jopo la watu 9, wakasema ngamia wa Nabii Allah Saleh anatutesa. Iwaje mnyama anywe maji wiki moja katika kisima, siku moja katika kisima, na sisi ambao tuna haja zaidi na maji tunywe maji siku moja, ngamia huyu tumuue. Mungu aliwaambia hadhihi naqatallah, huyu ni ngamia wa Mungu, lakum aya, ni dalili, wala tamasua bisui, msimguse kwa ubaya. Wakasema ngamia huyu tumuue. Akatafutwa ngamia wa Nabii Allah Saleh, akauliwa tena. Kudaru bin Sarif akiongoza kundi hili, na akamkatakata nyama na wakala nyama ya ngamia wa Nabii Allah Saleh. Alafu akamfuata Nabii Allah Saleh, wakamwambia tunaisubiri adhabu ya Mola wako. Mwambie Mola wako tumemuua ngamia wake na sisi tunasubiri adhabu yake. Subhanallah. Palikuwa na watu majabari katika ardhi ya Mwenyezi Mungu hii. Walikuwepo watu kibri katika ardhi ya Mungu hii. Mtu ambaye ameshuhudia jabali linamtoa ngamia, mtu ambaye amesema ngamia awe ana miezi 9, ameshuhudia ngamia katoka katika miezi 9, mtu ambaye ametaka ngamia awe mkubwa kuliko ngamia wengine, ngamia katoka vile vile. Mtu anashuhudia kama ngamia anatoka katika jabali, bado mtu anadiriki, anakwenda anampiga panga ngamia wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanamla nyama, na bado anamfuata Nabii Allah Saleh, wanamwambia mwambie Mola wako tunaisubiri adhabu yake. Nabii Allah Saleh akamwambia, Mwenyezi Mungu aliwaambia tamattau fi darikum thalathati ayyam, na kupeni siku tatu tu mustarehe, malizieni siku tatu za kustarehe. Tamattau fi darikum thalathati ayyam, siku tatu fanyeni starehe yenu, ya nne ni adhabu inayokuja, itakufikeni adhabu kubwa. Tena Nabii Allah Saleh akawapa dalili kwamba itakuja mawingu ya bluu, kisha yatakuja aliwapa dalili kwamba watabadilika rangi, wale watu watakuwa rangi fulani. Aliwapa dalili hiyo. Asubuhi yake baada ya siku ya pili, kila mmoja anaamka anamwambia mwenzake, mbona wewe wanjano na wewe ni wanjano na wewe ni wanjano. Saleh alituambia wanamtafuta Nabii Allah Saleh, Mungu kawaokoa watu, Mungu kawaokoa Nabii Allah Saleh na watu wake. Kisha aliamrishwa malaika akapiga kelele moja tu. Aliamrisha Jibril, malaika ambaye ana mbawa takriban 600, malaika ambao urefu wake ni kama mbinguni na ardhini. Aliamrishwa apige ukelele. Alipiga ukelele mmoja, watu wote walikufa. Leo ndege ikipita kelele yake iko juu, lakini leo tunaisikia. Leo Allah anaamrisha kiumbe chake chenye nguvu, kiumbe chake chenye power, Kipiga ukelele, ukelele mmoja watu wote walikufa. Kwa sababu gani? Hofu ya Mungu iliondoka. Ikhwatul iman, katika Tanzania yetu, katika nchi yetu, tukiondoka na hofu ya Mungu yatatukuta makubwa, na maisha yameshaanza kutukuta makubwa. Wadogo, mimi kijana mdogo, hawa wamenibeba wazee hawa, mashallah, Mwenyezi Mungu awahifadhi na awalinde. Kumbuka Sheikh Riko kanibeba mimi mabegani kwake, mimi nimekaa na imani hata mtoto wake hajawahi kumbeba kama alivyonibeba mimi. Tunakwenda katika sehemu nzito. Mimi nilikuwa ni kijana mdogo, lakini zamani baraka ilikuwepo, vyakula vilikuwa vingi. Leo baraka ilikuwepo, uikamata pesa unaiona faida yake. Leo baraka imeondoka, hata upewe milioni hapa kesho huna hata shilingi moja. Hofu ya Mungu imeondoka kwa watu. Hofu ya Mungu inapoondoka kwa watu, basi mabaya ukithiri, kwa sababu mtu asipomhofu Mungu hupoteza matumaini, na akipoteza matumaini subra huondoka, na subra ikiondoka ndo machafuko yanaingia katika ardhi. Watu wanakuwa wizi. Leo tunasikia watu mbalimbali, leo unasikia mara mtu kapigwa risasi Kariakoo, alikuwa anatoka kuchukua fedha. Kwa sababu gani? Hofu ya Mungu imeondoka watu, subra imeondoka, na hofu ya Mungu na subra vinavyoondoka, imani pia hupotea, na imani ikipotea wanadamu ndio wanakuwa kama wanyama, tena kuliko wanyama, kwa sababu Allah anatujua, na Allah kaisema hili katika Qur'ani, wana macho na wana masikio na hawasikii, na wana macho na hawaoni, ulaika kala anaam, wao kama wanyama. Tena wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Maana leo mwanadamu ambaye anaweza akamuona albino akamkata mkono, hata mnyama ana afadhali. Mnyama kwa mnyama mwenzake anaweza akamuonea huruma, mnyama simba kwa simba wanaoneana huruma, lakini leo mwanadamu kwa mwanadamu huruma imepotea. Leo imefikia pahala watu chake anatamani kiwe chake na cha mwenzake pia anatamani kiwe chake. Utapeli umezidi katika ardhi yetu, mauaji yamezidi katika ardhi yetu, haki imepotea katika ardhi yetu. Leo mtu ufisadi umezidi, leo mtu anamdhulumu ardhi mwenye haki nayo haki yake, lakini mtu anadhulumiwa ardhi kwa sababu mtu ana pesa. Basi leo kama una pesa unakandamizwa na unanyanyaswa. Kwa sababu gani? Huruma imepotea. Kwa sababu gani? Hofu ya Mungu imepotea. Kwa hiyo mtu yuko radhi, umekaa miaka 20 katika ardhi yako, akaja mtu akasema hii yangu, na ukadhulumiwa na haki yako ikapotea, kwa sababu hakimu hana huruma. Yeye hofu ya Mungu imemuondoka. Tajiri naye hana huruma, hofu ya Mungu imemuondoka. Lakini pia wako washtakiwa ambao hawana huruma. Leo mtu anaweza akamchukua mkewe ndani akamkata vipande vipande, tunasikia katika mataarifa ya habari. Leo mtu mtoto wake mwenyewe anamuua, tunasikia katika mataarifa ya habari. Leo mambo makubwa makubwa yanakithiri katika ardhi yetu kwa sababu hofu ya Mwenyezi Mungu imeondoka. Lakini nachelea katika taifa yetu ya Tanzania tusiondokwe na amani. Tusiondoke na nini? Na amani. Kwa nini naizungumzia amani? Maneno haya tunaona watu wa siasa ndio wanayazungumza, si maneno ya watu wa siasa. Haya ni maneno ya Mungu, wala sisi hatuigi kwa wana wa siasa. Labda mkasema Sheikh Sharifu anaiga wana wa siasa kusema amani. Hapana, Nabii Allah Ibrahim mtume wetu anamuomba Mungu. Jambo la kwanza ambalo anamuomba Mungu baada ya kumwambia anasema katika Rabbi ja'al hadha albalad amina, Mwenyezi Mungu jalia mji huu uwe wa nini? Wa amani. Mji huu uwe wa amani. Wa man dalahu kana amina, yote ni amani, amani. Mwenyezi Mungu akajalia Uislamu, akasema hii Islam ni amani. Allah ametujenga Uislamu katika mfumo wa amani. Mungu akatujalia Islamu ni amani. Haijatosheka hapo, bado Allah akatujalia salamu yetu ni amani. Assalamu alaikum. Kila tunapokutana kwamba amani iwe juu yako. Kwa nini Mungu achague amani? Kwa nini Mungu Ajalie kwamba salamu ya peponi iwe ni amani. Kwa nini Mungu katika majina yake 99 liwemo jina Assalam? Ni jina la Mungu, manake amani. Si maneno ya siasa, ni maneno ya Uislamu. Ila kwa sababu Waislamu tumeisahau, ndo wanasiasa wanatumia amani kuiweka mbele. Kwa hiyo isikujenga fikra kwamba hapa tunazungumza siasa, tunazungumza amani, kwa sababu Allah ametaka amani na Allah amezungumza aya nyingi. Kuna aya zaidi ya 20 na kitu ambazo zinazungumzia amani. Mwenyezi Mungu, Mtume alivyowatoa masahaba kutoka Maka kwenda Habashi, aliwaambia nendeni Habash, kwa sababu Habashi ni nchi ya nini? Ya amani, na mfalme wake ni mfalme ambaye anapenda amani. Allah anaizungumzia amani. Lakini leo huruma inapoondoka, amani inaweza ikatoweka, kwa sababu watu huwa wanabadilika na wanaweza wakawashawishi watu kuyafanya mambo ambayo haya mambo ni kwa maslahi yao, kwa sababu hofu ya Mungu inapoondoka, basi watu wanaweza wakatumia majukwaa kutafuta maslahi yao kwa watu, wakawashawishi watu kufanya vitu ambavyo vikavunja amani. Ikhwatul iman, napenda nikwambieni, amani ni katika neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amani ni neema, kama unavyoona mvua, kama unavyoona jua, hizi zote ni neema. Kuna watu leo mvua hawaioni, na ikinyesha mvua wanashangilia. Nenda katika nchi za Arabuni kama Oman, kama wapi, mvua ni mwaka inanyesha labda kwa mwaka mara moja, na ikinyesha mvua watu wanashangilia, hawaioni mvua. Kuna watu leo jua hawalioni. Nenda Malanda, Sheikh Masudi anajua, mtu wa huko. Mvua yani ile jua unaweza ukakaa jua halionekani. Ni freezing huko. Nenda Marasha huko, Moscow huko ndani, Greenland huko, ni freezing, ni baridi ambalo watu wanatamani hata ili jua kama hili mtu anatamani alione. Watu wanatafuta mapesa waje Afrika kuja kutafuta jua, kuja kuliona jua, wapige picha kwamba tumesimama katika jua leo. Allah Subhanahu wa, kwa hiyo hii pia ni katika neema ya Mungu. Hali kadhalika amani ni katika neema ya Mungu, na Mungu akiitaka neema yake anaweza akaichukua, na Mwenyezi Mungu anazichukua neema kwa sababu ya maovu ya watu yanapokithiri katika ardhi. Maovu yakithiri ndo Mungu huchukua neema zake. Ukiona sehemu maovu yamekithiri, Mungu anaanza kupunguza zile neema zile, anaanza kupunguza zile neema, huruma inaondoka. Maovu yanapokithiri, neema zinapungua. Kwa hiyo amani pia ni katika neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akiitaka huwa anaichukua. Na wallahi thumma wallahi, hatujui umuhimu wa amani kwa sababu tuko nayo. Kawaida mwanadamu anapokuwa ana neema huwa haioni. Leo una mkono, leo una jicho, huwezi mtu ukauzungumzia mkono kwa sababu unao. Lakini fanaudhu billahi min dhalika, Mungu ajalie upate ajali mkono ukatike, basi kila kitu utaona umuhimu wa mkono wako. Ningekuwa na mkono wangu ningeendesha gari, ningekuwa na mkono wangu ningefanya hivi, kipindi kile na mkono. Yaani itakuwa kila stori zako ni mkono, kwa sababu tayari haupo. Lakini kwa sababu sasa hivi unao, basi huwezi kuona umuhimu wako. Hali kadhalika amani ambayo tunayo, kwa sababu tunayo, basi tunaweza tukafikia kuyapelekea mambo ya kuivunja amani kwa sababu hatuoni umuhimu wake. Angalia ndugu zetu wa Somali. Naliongea hili kwa sababu mataifa mengi sasa hivi yanakumbwa na hili jambo. Naliongea hili kwa sababu si kwa utashi wa nafsi yangu, bali ni maagizo ambayo lazima tupeane. Mataifa mengi yanakumbwa na hili jambo, tunaona. Mataifa yaliyokuwa yana amani tunaona. Hebu leo iangalieni Libya. Manake si kwamba amani inavunjika kwa sababu ya watu hawana kazi, si kwamba amani inavunjika kwa sababu ya watu hawana pesa. Maovu yakikithiri na Mungu akiamua tu kwamba naichukua amani yangu. Angalieni Libya. Watu walikuwa na nchi gani ya Kiafrika ilikuwa ina pesa kama Libya? Wananchi wake hawana tabu. Wananchi wake hawana tabu. Mishahara wanalipwa. Uwe una kazi uwe hauna kazi, mshahara unalipwa. Mwanamke akiwa mjamzito anapewa pesa. Sijui mtoto akifika baligh anajengewa nyumba. Walikuwa hawana maisha ya dhiki, walikuwa hawana tabu kabisa kabisa katika maisha yao. Hata kuoa ilikuwa ni bure. Lakini mwanadamu huwa akikaa sana kwenye jambo huwa analichoka. Angalia watu wa Nabii Allah Musa walikuwa wanapewa manna na salwa, walikuwa wanapewa chakula kutoka mbinguni, walikuwa hawalimi. Wana wa Israeli walikuwa wanapewa chakula kutoka Mbinguni kinashuka manna na salwa. Wakamwambia Mungu, tumechoka kila siku tunakula chakula cha namna moja, tunataka tulime wenyewe tupate tabu kidogo, tuvune, toke jasho, tupande. Wallahi nakwambieni, Mungu anasema katika Qur'an, walikuwa hawafanyi kazi, wanakaa, chakula kinashuka asubuhi, chakula kinashuka usiku, mana na salwa. Wakamwambia tena, wakamwambia Musa, mwambie Mungu wako tumechoka na chakula chake cha aina moja, tunataka watu gani tu tusiopata shida, tupate shida kidogo, tushike majembe, tumwagilizie, tusubirie, tuvune. Mungu akamwambia kumbe nyinyi jeuri eh? Ndio sasa hivi mpaka kivumbi kile kinatupata mpaka sisi, usipotoka hauli. Maana enzi hizo kama hizo tulikuwa tunatulia tu katika majumba yetu, chakula kinashuka. Lakini sasa hivi mpaka uitafute, mtu anabeba zege mpaka utosi unakomaa, na usipobeba zege huli. Sheikh, wallahi nakwambieni. Kwa hiyo na Libya pia hasa hivi amani imeondoka. Nilikuwa naangalia news, yani tabu tupu, hakuna anaingia, hakuna anayetoka. Kila mtu ana serikali katika mji wake. Kuna watu 10 wanamiliki Manzese, kuna watu 10 wanamiliki Magomeni. Yani hali imekuwa ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Kwa hiyo amani ni kitu bora kabisa, amani ni kitu muhimu kabisa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie amani yetu idumu. Mwenyezi Mungu atujalie amani yetu idumu. Ikhwatul iman, nayasema haya kwa sababu kuna mambo ambayo nayaona, ndio maana nalizungumza hili. Silizungumzi hili bure bure. Kuna mambo ambayo nayaona. Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia, yeye ndo amenichagua. Angetaka Mungu angenifanya nikawa dereva wa daladala. Angetaka Mungu ningekuwa mimi fundi seremala. Angetaka Mungu ningekuwa mwimbaji kwa umri wangu. Ningekuwa mwimbaji nami nasimama naimba katika majukwaa haya. Lakini Mungu hakutaka hayo, akantia katika dini. Kwa hiyo naamini kwa imani yangu mimi kwamba kila jambo ambalo nalifikiria la kidini, basi naamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka niwaambieni. Si kwamba ninapata wahi, maana akili ziko mbili mbili hapa. Anaweza akaondoka mtu hapa akasema Sheikh Sharif katuambia anapokea wahi. Maana akili zetu sasa hivi ziko mbili mbili. Na kuna mtu anakuja kusikia tu atafute ile mistake. Kuna mwingine anasema Sheikh Sharif katuambia wallahi, kasema anapokea wahi na Mungu kampa wahi. Tuelewane vizuri bwana. Na wajua Waislamu tunazo tabu, tunazo tabu sisi. Tunazo tabu. Tunazo tabu. Kwa hiyo si kwamba wahi, ila nachokiona wallahi nakwambieni, na nyinyi mnaweza kuwa mashahidi katika miaka 5 ijayo, kama hatutokuwa makini, kama sisi wananchi hatutokuwa makini, kama viongozi wetu wa serikali hawatakuwa makini, kama wanasiasa hawatakuwa makini, amani hii tutaikosa. Wallahi thumma wallahi thumma wallahi thumma wallahi, nakwambieni, kamateni maneno haya. Tumuombe sana Mungu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu, sababu Tanzania yetu kila uchayo mambo yanakwenda yanakuwa magumu zaidi na yanabadilika zaidi. Makundi mbalimbali yanatokea, vigenge mbalimbali vinatokea. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie, awathibitishe wanasiasa yetu watuongoze vizuri, awathibitishe viongozi wetu watuongoze vizuri. Mwanasiasa na viongozi wa serikali wawe wana mambo ya maslahi ya taifa hili. Ikiwa mwanasiasa, ikiwa kiongozi wa serikali, ukiwa chama kipya ama cha zamani, lakini wawe wana maslahi. Kwanza wamuogope Mungu na wawe wana maslahi ya taifa. Lakini yakija kuingia maslahi mengine hapa, wallahi tutakuwa kama Rwanda na Burundi. Anajua Sheikh Mazinge, tumeenda naye sisi Rwanda wakati wa vita. Sisi tumekwenda Rwanda 1998 wakati vita bado ndo inaendea mwisho, bado hali haijatulia. Tunafanya mahadhara hapo hapo, zinapigwa bunduki. Tumeona maisha ya watu walivyokuwa magumu. Mtu anakuambia mimi kauliwa baba yangu mbele ya macho yangu, mama yangu kafanywa kadha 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 kadha. Ni unyama mpaka wale watu pia nafsi zao zimebadilika, kwa sababu imefanywa mambo mbele ya uso wao mpaka nafsi zao zimebadilika. Nafsi ni kitu muhimu sana. Nafsi inaweza ikabadilika ukawa mwanadamu, na nafsi inaweza ikabadilika akawa simba ana afadhali. Leo kuna watu unaogopa kukutana na mwanadamu mwenzako. Kweli si kweli? Unaweza ukapita sehemu usiku unaogopa nisikutane na mtu, kwa sababu bora ukutane na mbuzi utapita salama, lakini ukutane na mtu unaweza ukaacha kila kitu ulichokuwa nacho mfukoni. Kwa Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie amani yetu. Na mambo mawili ya kumalizia kwa sababu ya muda. Na mambo mawili ya kumalizia kwa sababu ya muda. Na mambo mawili ya kumalizia kwa ajili ya nini? Ya muda. Kongamano hili halijafanyika muda mrefu, kweli ama si kweli? Waislamu wana historia ya kukaa jangwani hapa. Basi inshallah ndo tumezindua, kila mwaka tutakuwa tunakutana katika viwanja hivi. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Ikhwatul iman. Wakati tunaandaa kongamano hili, lengo ni kuomba dua kwa sababu mbili. Kwanza, sisi wote tuna matatizo yetu, kweli si kweli? Mimi mwenyewe ninayo yangu. Sio nyinyi tu, hata mimi ninayo yangu ambayo ninahitaji dua. Lakini kwa umoja wetu na kukaa kwetu tukimwomba Mungu, Mwenyezi Mungu ni rahisi kutukubalia. Leo tumeacha majumba yetu. Wako watu wametoka Mbagala, wako wengine wametoka Kimara, wako wametoka sehemu mbalimbali. Leo tumekuja kwa ajili ya Allah. Hivi leo tukimwambia Mungu, hebu Mungu, tumekusanyika katika viwanja hivi. Maana manabii walikuwa wanakusanyika katika viwanja. Tena historia manabii walikuwa wanakutanika sana majangwani. Na sisi leo tumekutanika wapi? Kwa hiyo kumuomba Mwenyezi Mungu inakuwa ni jambo bora zaidi. Jukwaa refu sana shekhe. Inshallah. Kumuomba Mwenyezi Mungu ni jambo bora zaidi. Lakini vile vile kuna jambo ambalo nataka niwaombe nyinyi Waislamu mliokaa hapa. Niwaombe nyinyi Waislamu mliokaa hapa, kama mtakuwa radhi kunisaidia, kama mtakuwa radhi kunipa sapoti, la kama mkikataa basi tutaliacha. Wakati natangaza kongamano hili, watu mbalimbali wakataka dua hizi ziwafikie, tufanye dua Tanzania nzima. Watu wa Mwanza wakataka, watu mbalimbali wakataka, hata waliokuwa wanashuhudia mijadala yetu kama hojiano yetu katika television na katika radio, walikuwa wakisikia simu zikipigwa, watu wanasema, shekhe, dua hizo na sisi tutazipataje? Kwa hiyo tukaamua budget ambayo tumekaa tumefikiria ya kuzunguka Tanzania nzima ni budget iliyokuwa kubwa sana, ni takriban si chini ya, maana sasa hivi tuna mikoa, hatuwezi kufikia kila wilaya isipokuwa tumetarget kila mikoa. Tuna mikoa zaidi ya 30 na kitu, na mikoa hiyo takriban tulikuwa tunapiga budget yake ya kuifikia na matangazo na usafiri si chini ya milioni 85 maalumu. Wangekuwa wenyewe wasingeweza, maana ni shughuli kidogo. Kwa hiyo inshallah taala tukasema tuweke fikra ya leo kabla ya dua kufanya donation kwa ajili ya